Joshua, yaani kabla kikao kijaanza nitakuwa nimefika hapo. Hebu ngoja nakupigia kidogo Joshua. Tunaenda msibani au tunaenda kwenye matanga? Haya manguo marefu utafikiri jini hivi umemvalia nani haya? Wakati unajua ninaenda kwa marafiki zangu na unajua kabisa jana usiku nimekuletea kanguo kazuri kakimini kakukomea hapa na kakitopu kaonyeshe kitovu. Wewe unakuja kunivalia magauni, tunaenda kusali? Wewe unataka nijisifuje kwa marafiki zangu?
Mume wangu, sio kwamba sikutaka kuvaa nguo ile ulioniletea.
Ila
Ile nguo ulioniletea ni ya kuvaa mimi na wewe nikiwa ndani. Hivi kweli nikivaa ile nguo inaonyesha kitovu, inaonyesha nusu ya mapaja yangu, huoni kama ni kunidhalilisha? Utu wa mwanamke uko wapi? Mume wangu, zile nguo za kitandawazi zisikufanya unione mimi kuvaa nguo hizi sifai kukaa mbele za marafiki zako. Ukiniruhusu mimi nivae nguo fupi mbele za marafiki zako ni sawa na kunidhalilisha. Mwisho wa siku wataniona mimi sina maana, sifai kuwa mke. Mume wangu.
Joshua, nakuja kwenye hicho kikao, lakini hakikisha kila anayekuja amevaa hijabu. Kama wamevaa vimini sikai kwenye kikao. Haya.